Mjadala mkali kuhusu utumizi wa mahindi yaliyofanyiwa mabadiliko ya kimaumbile GMO au utumizi wa mahindi yaliyovunwa humo nchini umezidi kupamba moto. Waziri wa biashara Moses Kuria ametoa makataa hasa kwa wakulima kutoka bonde la Ufa. Kuria amewataka wakulima watoe mahindi wanayoyahifadhi katika muda wa saa 72, la sivyo serikali iagize mahindi kutoka nje.
Kuna wale bado wamekalia mahindi. Wacha nikwambie hiyo mahindi wale wamekalia. Shauri yenu. Wale hawajauza hii mahindi kama iko kwa soko, tukifika mwezi ya pili kama hakuna jambo lingine inaendelea, hii Kenya tutakuwa na upungufu wa magunia milioni 15.
Wakati huo huo, Waziri Kuria ametetea utumizi wa mahindi ya GMO akisema kuwa ni mojawapo wa suluhisho la kukabiliana na baa la njaa linalokumba zaidi ya wananchi milioni 4.
Mimi maneno ya GMO ni topic ambayo singependa tuongelelee. Wacha niwaambie, hii unga ikifika wa 120 hamtasikia nikiongea mambo ya GMO tena. Wakati nitaingia kwangu kule Gatundu nikute kila mtu na mpaka hapa Kiminini kwamba kila mtu awe tajiri awe maskini ako na 100 yake 120, anaingia kwa duka ananunua unga, nitalala na viatu hiyo siku.
Hapa penye huko waziri, wakulima, hii ndio sasa nguvu zetu. Maize farming, we want to capacity build our farmers, lakini mkileta mimea zingine kutoka nje mtakuwa mnaumiza wakulima wa Trans Nzoia.
Haya yanajiri siku kadhaa baada ya Kenya kuruhusu uagizaji wa mahindi ya GMO na yale ya kawaida katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Na kuhusu mbolea, Kuria amesema serikali inajibidisha kupunguza gharama yake.
Mbolea umenunua pesa ngapi mwaka huu? 7,000. Sasa jameni, mmesikia mimi na rais tumesema tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba hiyo mbolea mnanunua 3,500. Sasa tunaulizana nini sasa?
Waziri Kuria aliandamana na viongozi wengine amesema hayo Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, katika mazishi ya Evelyne Ogutu. Marehemu Ogutu aliyekuwa mwanahabari alifariki baada ya kujifungua pacha kwa njia ya upasuaji katika hospitali moja jijini Nairobi. Harriet Chimea, Runinga ya K24.